Mimi nilishawishiwa kwamba kuna kupima viwanja tuwekewe beacon, na kweli nilitoa hela 600,000 na risiti ninazo ili niwekewe beacon. Sasa yapata miaka miwili hizo beacon hatujapata. Kwa hiyo tulikuwa tunauliza, je, ni lini watakuja kutuwekea hizo beacon? Mbona wengine walishawekewa beacon? Basi tukakaa hivyo hivyo bila kuelewa tumuulize nani, tumwendee nani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tarehe ya leo ndio tunapata taarifa kwamba waandishi wa habari wamefika ili wapate uhakika, je, sisi ni wakereketwa tuliotoa hiyo hela? Na kama tulishatoa hiyo hela tumeshatendewa haki? Kwa hiyo tulikuwa tuko hewani tu, hatujui kinachoendelea, ila tumekaa na marisiti yetu, na mimi 600,000 zimelala huko tangu miaka hiyo miwili yote imepita. Sasa ninauliza, je, tunarudishiwa hela yetu au tunawekewa bikoni? Kama hatuwekewi bikoni za hivyo viwanja, basi turudishiwe hela yetu tufanye shughuli nyingine, na kama kuna uwezekano wa kuweka beacon, tuletewe beacon tuwekewe, tuelewe hiyo hela yetu kama imeenda kihalali au vipi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi dukuduku langu mimi kama mkereketwa ni 600,000 kukaa sehemu pasipo kuelewa zinafanya kazi gani.
Na mimi nilitoa 300,000 kwa viwanja vitatu, manake kwa napima kila kiwanja 100,000. Sasa tangu hapo hatujawahi kuona mtu tena anakuja, kwa sababu walituambia kwamba wanatupimia, wanatoa fomu za urasimishaji ili kwamba tutafute hati. Ile fomu ya urasimishaji itatusaidia kupata haki nani hati. Lakini sasa tangu hapo miaka miwili imepita, hatusikii lolote, fununu, hakuna fununu, wala hatujui kwamba hiyo hela tuitafutie wapi, tuidai wapi. Kwa hiyo tuko hivyo hivyo gizani.
Labda hapa katikati kuna mtu yoyote ama kiongozi yoyote alishawahi kuja kugusia hilo swala?
Hapana, hatujawahi kusikia jambo lolote.
Na mstakabali wa fedha zenu upoje sasa mpaka hivi sasa?
Yaani hakuna anayeelewa, hatujui kwamba, kwa sababu walikuwa na ofisi kule Kojifu, ile ofisi imefungwa. Wale watu walikuwa wanakaa kule Kojifu na vifaa vyao vya upimaji vilikuwa kule kule, lakini sasa hivi ile ofisi imefungwa, haonekani. Baadhi ya waliokuwa wanapima wako humo mjini wanatembea tembea tu.
Imepita takribani miaka miwili, tulisubiri kama watakuja kutuwekea bikoni, tulikosa. Tulijiuliza kati ya miongoni mwa wananchi tuliolipia hizo hela na mimi nikiwemo mmojawapo, kwamba bikoni hizo tutakuja kuwekewa lini. Baadhi, kuna muda fulani nilikutana na kiongozi yule aliyekuwa amekuja kutuhamasisha habari za kuja kuweka bikoni. Nilikutana naye nikiwa kwenye mizunguko yangu, nikamuuliza, vipi, mbona mlikuja kuweka bikoni mkaishia sehemu moja, sehemu yetu hamkuja, upande mwingine hamkuja? Nilijibiwa hivi, baada ya uchaguzi ukija kuisha tutarudi kuwawekea bikoni, msubiri kwanza uchaguzi uishe. Basi kuanzia hapo sikurudia kuwasiliana naye wala sikurudia kuonana naye. Tulisubiri, tumesubiri uchaguzi nadhani uishe, labda ndo warudi kufanya kutuwekea bikoni. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama mkereketwa miongoni mwa waliolipia hizo hela, serikali tufikirie, maana hiyo hela sasa hivi tungekuwa tushaitumia kitu kingine.
Zoezi hili wakati linaanza, tuliamini kwamba hauwezi ukawepo udanganyifu. Lilianzishwa kwa mkutano. Ule mkutano uliwaleta hao wenye kampuni wakifuatana na mheshimiwa diwani Stafford. Baada ya huo mkutano walichagua uongozi, wajumbe watakaoendesha akaunti hiyo ya kitongoji kwa ajili ya zoezi la utambuzi wa viwanja vya wananchi wa Murgwanza Kati. Zoezi lilianza mara moja la upimaji, wote walipimiwa.
Kitongoji cha Murgwanza Kati. Baada ya kupimiwa, ikabidi sasa lifuate zoezi la kila mwananchi kuingiza 100,000 moja kwa kila kiwanja kilichopimwa. Sasa kilichotokea, kuna mtu alikuwa anakuta ndani ya eneo lake vimetoka viwanja 6. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa kulipia 600,000. Kwa hiyo kila mtu alikuwa analipa kulingana na viwanja vilivyoonekana anavimiliki kwenye hiki kitongoji. Sasa inapofika zoezi hili lilianza 2023 mwezi wa 9 na lilienda kwa kasi mwanzoni. Kwa document nilizonazo na nina payslip, nina kopi ya payslip za benki ya hela walizoziingiza kwenye akaunti hiyo ya Murgwanza Kati, nina majina ya watu 28. Lakini kuna wengine wako mikoani waliingiza hela zao moja kwa moja, payslip zao hazikuweza kunifikia mimi kama mhasibu, isipokuwa walizituma moja kwa moja kwenye kampuni hiyo ya Mataro, na tulikuja kuthibitisha kwamba ni kweli walizituma baada ya kwenda kuchukua benki statement, tukakuta kuna hela ambayo inazidi payslip tulizonazo. Kilichokuja kutokea, malipo ya kwanza aliomba, tulimuingizia milioni 3, na hizo milioni 3 ziliingia kwenye akaunti mbili, ambacho kilitushawishi kujua kwamba hili jambo si la utapeli. Maana hela ya kwanza 1,920,000 iliingia kwenye akaunti ya wilaya na ilikuwa inaonyesha kwamba ni malipo ya mtambo au mashine iliyotumika kwa ajili ya upimaji wa kutambua hivi viwanja. Nyingine ndiyo iliyofanyiwa transfer kuingia kwenye akaunti ya mwenye kampuni. Hiyo ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili aliomba kiasi cha milioni 4 akidai kwamba hiyo hela inaenda kugharimikia malighafi, simenti, nondo na ufundi na kusimika vigingi moja kwa moja kwa wananchi ambao walishapimiwa maeneo yao. Kilichokuja kutokea, mambo yalianza kuharibikia hapo. Tulimpa hiyo hela tarehe 7 mwezi wa 3 2024. Tarehe 7 mwezi wa 3 2024 ndipo alipokea malipo ya pili milioni 4. Malipo ya kwanza alifanyika tarehe 10 mwezi wa 10 2023. Sasa baada ya malipo ya pili hakuweza kuonekana katika hili eneo letu, wala hatuwezi kujua ni kitu gani kinaendelea. Sasa kilichopo ni malalamiko kwa wananchi. Hawajui mustakabali huu utaendelea mpaka lini, na hawajui hela zao watazipataje, maana walitoa hela ili wapimiwe viwanja, wawekewe na bikoni, kisha wapewe fomu inayowaonyesha kwamba maeneo yao yametambuliwa kisheria, na hiyo fomu waipeleke ofisi za ardhi tayari kwa kudai hati miliki, kitu ambacho hakijafanyika. Sasa tulikuwa tunaomba jambo hili sio geni, mkurugenzi analifahamu na hata mkuu wa wilaya atakuwa analijua, maana zoezi hili halikufanyika kwenye hiki kitongoji cha Murgwanza Kati, lilianzia vitongoji vya mjini, lakini kinachoonekana ambao tumetapeliwa na hatujui mustakabali wa hela yetu ni sisi ndio hatukupiwekewa vigingi. Vigingi hivyo alivyovileta mara ya kwanza vilikuwa ni vya kutushawishi turuhusu milioni 4 hii, maana alivyotaka hela tuligoma. Sasa akawa ameleta hivyo vigingi vichache ambavyo hata balozi moja haikuweza kukamilika.
Kero hii ya wananchi ambayo wanaitoa ni kweli kabisa, hiyo kero ipo na nilishapata taarifa kutoka kwa wananchi Wakileta malalamiko juu ya upimaji wa ardhi na usimikaji wa vigingi, kwa sababu watu wengi walitoa pesa zao, lakini baada ya kutoa pesa zao wanashangaa kuona kwamba marejesho ya kuhitimisha kazi hiyo hawayaoni, na kufika hatua ya mwisho walikuja wakaweka vigingi ndani ya ubalozi mmoja, ambao ubalozi waliowekewa vigingi ni ubalozi wangu mimi kama Manase Obed Ntiruvako, lakini pia wananchi waliowekewa vigingi hawazidi 43, swala ambalo lilizua taharuki kuona kwamba sasa kumbe watu wengi walitoa pesa zao lakini vigingi hawavioni na wala marejesho yote yale hawayaoni, kitu ambacho baada ya kuwa mimi nimechaguliwa, maana mradi huu ulikuja kabla mimi sijaingia madarakani, lakini baada ya kuingia madarakani nikapokea kero hizi, niliziwakilisha kwa mheshimiwa diwani ndugu Stafford, na baada ya kumwakilishia kero hizi alifuatilia kwenda kwa mkurugenzi, lakini majibu aliyotuletea alituambia kwamba bado swala hilo linafanyiwa kazi, kwamba wananchi wataendelea kupewa stahiki yao kama kuwekewa vigingi na hatua nyingine zitaendelea. Lakini swala ambalo linazidi kujitokeza ni pale ambapo mkurugenzi wa kampuni ambaye ndiye aliyekuja akaitisha mikutano hapa na nini na kila kitu haonekani, na wananchi wanazidi kuhoji kuona kwamba sasa kama mkurugenzi mwenyewe haonekani na vigingi hawavioni, sasa ni nini kitakachoendelea endapo mahojiano kama haya, baada ya kuwa tumeingia kwenye mchakato wa uchaguzi, ilionekana kama vile hili swala limeingiliwa kama kisiasa, ikabidi lisitishwe. Lakini baada ya hapo majibu niliyoyapokea kutoka kwa mheshimiwa diwani juzi wakati tunamhoji juu ya hili, aliniambia kwamba hilo swala mkurugenzi analifahamu na mpaka sasa hivi wataendelea kulifanyia kazi na majibu watayapata na wananchi wataendelea kupata huduma yao kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi wa habari, ni kwamba kwa kifupi ni kwamba wananchi kero yao wanayoidai ni sahihi, ni kweli kabisa, lakini kama mwenyekiti wa kitongoji tayari na mimi nishawahi kulifanyia kazi, nilishaanza kulifanyia kazi na afisa diwani wa kata Ngara mjini tulishaliwekea maanani kwamba endapo ataingia madarakani kuanzia 2026 ataanza kulifuatilia na majibu tutayapata.